Sasa hizi pesa za Officer Fred hii 150K walichukua hiyo. Sasa hata wakisema wairegeshe, na hiyo pesa yao ndio hiyo ya damu, ndio hiyo pesa yao ukishikwa hivi mwenda wazimu. Ndio hiyo ukishikwa waanza kufanya vitu ambavyo haviko. Alafu sasa Kibet ndio huyo, na watu walishuku tu wakasema utakuja kukuta huyu Kibet pia naye alirogwa, ndio aanze kufanya mambo kama haya. Pia OCS ndio huyo amesema. Oh. Na tunashukuru pia kuona hii mambo ya IPOA, Dave vile alivyopigia hao watu wa IPOA, hii story tulikuwa tunaisema tangu kitambo. Endeni kwa IPOA, endeni kwa watu wachunguzwe, hao watu wachunguzwe. Na lakini yani tunashukuru kwa sababu imefanyika saa hii. Unajua God's timing is the best. Mara wangeenda huko na hao vile walikuwa kwa janja wafanye mambo yao vile wanaweza fanya ama nini na nini, aya wafiche pia ushahidi na nini na nini, lakini sasa vile God's timing is the best, at least saa hii Dave wameenda na ushahidi. Unaona ile wakati wao walikuwa wanaruka, walikuwa wanapingana kuwa hawakupanga kumuua Fred ama nini nini, na hatukuwa tumejua ya kwamba wao pia ndio wameua Obanda. Lakini sasa kwa sababu God's timing is the best, ilibidi sasa wakati kama huu ndio ifanye nini, ndio waite hawa IPOA iwe wakiwa na evidence vizuri ya kutosha, hata huyu mwenyewe aconfess hapo na mdomo wake vizuri. Watu wangu, sijui mmeshindaje. I hope mmeshinda salama. We, tumeona mwanzo ningependa kuzungumzia kuhusu mambo ya Ndolo. Ndolo ni kweli ni mtu anasaidia, si kwa ubaya, anasaidia kweli, ako na nguvu na anasaidia, lakini mdomo anafaa apunguze, ajue mahali pa kuongea na mahali ambapo hafai kuongea, ama mahali unajua kitu ingine kama unafanya unataka kuchunguza kitu ama unataka kujua kitu, si lazima utumie nguvu ama vita. Waweza tumia, utaweka vita ama nguvu panapofaa. Waweza anza kuuliza mtu vizuri, alafu baadaye ndio ujue vile utakavyofanya. Sasa Ndolo ndio huyu amekuja, amemkuta Dave ana interrogate OCS vizuri hapa. Ndio huyu amekuja na makelele, ndio huyu sijui ataka kumfanyaje, ndio huyu ataka kumfanyaje. Na sheria unajua hata nyinyi, hata tukiangalia vizuri hii story, ndio Freddy aanza kuwa na ma stress. Alianza kupelekwa mbio siku walifungia Bravo kwa gari. Wakimfunga kwa mti huko wakifanya nini? Mliona hiyo siku ya gari vile bosi wa Freddy alikuja mbio, na kuanzia hiyo siku ndio kesho yake Freddy akaja kwa ofisi akiwa mkali akiuliza Wambui sijui nini nini nini. Kwa sababu ya vile walinani. Hata mmeona pia OCS alikuwa wakitaka kumpiga Dave, wanasema hapana, unajua sheria hii iko, tutumie the right way kwa sababu tusije tukamupiga akatuletea shida. Unaona? Sasa imagine kama ofisa ndio wanaogopa kufanya hivyo, je, na wewe ndio leo wataka kufanya hivyo? Tunajua ndio amekukosea, lakini ashashikwa, si ndio huyo yuko kwa shida tayari, eh? Na ukinyamaza kia kidogo ndio usikize yale wanayoongea pale. Wajuaje kama ukinyamaza utasikia wakisoma message ya kusema kama wamtafuta mamako, kama utaisikia, lakini ukiwa wapiga kelele hivyo utaisikia vipi? Si utasikia Dave ashaisoma ishaenda huko jamani. Alafu kitu kingine ambayo pia imenishangaza, okay, bado tukiendelea kwa huyo Ndolo, wajua kuna kitu kingine mtu aweza kuwa wafanya, unafikiria unamsaidia mtu, kumbe ndio unamharibia yule mtu zaidi. Hii mdomo ya Ndolo vile huwa yaongea sana hivi, ama akiongea, yani ana makasiriko sana, hawezi jicontrol, yaweza kuwa ndio yosaidia, lakini huku awe yuharibu. Hata jana tuliona nani Elvis, mtume Elvis akisema nini? Akisema Ndolo unafaa uache, kuna mahali unafaa uongee na kuna mahali unafaa usiongee. Ni ukweli tu, hata nyinyi mnajionea. Ni sawa. Alafu kitu kingine sasa, jamani watu wangu, mmeona vile Dev amefanya? Alianza vizuri na ndio huyo wameanza vizuri. Sasa interrogation imefika sasa pale kwa kutuma ma messages ama wajua kutukana mtu ni vibaya, kutukana mtu ni vibaya kabisa, ukishikwa hutaamini. Ukitukana mtu na akushtaki wewe hautapenda. Sasa na yeye Devu ndio huyo anamwambia huyu na ana record. I wish basi tau wangekuwa wanafanya hivyo, kisha ifike mahali wa edit hiyo part waiondoe, lakini iwe huyu amfanya nini, amezitext kwa sababu ni yeye ndio yuandika, lakini isiwe wana record.
Kwa sababu hii maneno tangia ya Bravo na nani na nani, hawa wakubwa wakubwa wakina OCPD sijui wakina nani, huwa wanafuatilia hii nini, wanafuatilia hii kipindi hii ya nani, yani hii mambo Dave anapost wanafuatilia kile kitu, unaona. Sasa angekuwa wange edit hiyo part ikaondoka, hata kama message zimeenda ni sawa, ni yeye atakuwa ameandika kwa shauri zake. But lakini sasa hii ya kuongea tuma hivi tuma hivi, sasa tuma hivi tuma hivi, imagine ulikuwa umeanza vizuri na maswali mazuri mpaka umesahau na mambo ya maana ambayo ulikuwa uulize mfanyikazi aliyeko wapi na uulize Ofisa Ibrahim aliyeko wapi, unaona. Lakini sasa imeenda imefika kule ilivyofika mpaka mmesahau na mambo ya maana ambayo mlikuwa mfanye jamani. Na hii yote pia naye ni kelele ya ndolo. Unajua mtu pia akikupigia kelele ya kukoroga kichwa pia naye. Ni sawa tu watu wangu, muwe na usiku mwema jamani. Na pia like video, comment pale pia. Alafu kama kawaida tunazidi kuomba, na tukizidi kuomba kila kitu kitakuwa sawa. Muwe na usiku mwema. Nawapenda sana.